Karibu katika DW Michezo. Mimi ni Bruce Amani. Michuano ya CHAN 2024 inaelekea hatua ya robo fainali na tayari timu nne sasa hivi zimejihakikisha nafasi. Wenyeji Tanzania pamoja na Kenya pamoja na Morocco na Madagascar. Ijumaa Agosti 22, michuano ya robo fainali ya kwanza na ya pili itaanza kurindima, na kwenye video ninaye Amry Masare kutoka Dar es Salaam, mshirika wetu kutoka ITV, na Ali Hassan Kauleni akiwa Nairobi kutokea Radio 47 ambayo pia ni mshirika wetu. Karibuni sana.
Asante.
Asante sana.
Sasa nianze nawe Ali Hassan hapo Nairobi. Kwenye mitandao ya kijamii tuliona tambo za kila aina, mashabiki wa Tanzania na Kenya wakitamani sana timu hizi zikutane katika robo fainali, lakini baada ya shughuli kukamilika ya kundi A na B, mambo yamekuwa tofauti kabisa. Kenya itamenyana na Madagascar wakati Tanzania itakutana na Morocco. Hii bila shaka ni ahueni kwa Harambee Stars ambao watabaki hapo Nairobi. Hassan.
Na nashukuru sana kwa mwaliko Bruce. Nasubiri kwa nini unasema hueni. Harambee Stars sasa hivi mashabiki mitandao wanasema wamepita kiwango cha Afrika, wanamtaka Brazil, wanamtaka Uhispania. Kwa hiyo sijui ni kwa nini unasema hueni. Lakini tangulize kusema hivi kwamba wakati mashindano yanaanza, unakumbuka nilizungumza nawe na kina Josephat Charo, ukaniuliza asilimia ya Kenya ni ngapi kuendelea mbele katika mashindano haya. Wakati huo nikakwambia asilimia 80, ukacheka sana, ukafikiri ni utani, kwa sababu lilikuwa ni kundi wenyewe wanaita kundi la kifo. Yupo bingwa mara mbili Jamhuri ya Kongo, yupo bingwa mara mbili Morocco, lakini amini usiamini, Harambee Stars imeliongoza ili kundi, na si kwamba imeongoza tu, imefungwa bao moja pekee kwenye sare waliokwenda dhidi ya Angola, wamempiga Morocco goli moja wakiwa wachezaji 10, Jamhuri ya Kongo wakiwa wachezaji 10 bao moja, na jana wakapata ushindi dhidi ya Zambia. Niseme kwamba nilikuwa uwanjani wakati Harambee Stars inacheza dhidi ya Zambia, na ilipokuwa tunakaribia mapumziko Morocco ikawa imeifunga Jamhuri ya Kongo. Sasa kundi likabadilika kwamba Morocco wataongoza, kwa hiyo Kenya watakwenda Dar es Salaam siku ya Ijumaa dhidi ya Tanzania. Wakenya wakawa kidogo wameingiwa na mchecheto. Unajua Mkenya na Mtanzania ni kama pacha, wanafanya kuliana ngoa. Lakini sasa huu ujumbe umwendee ndugu yangu Amiri na Watanzania kwamba baada ya ile mechi nilipata nafasi ya kuzungumza na coach Benni McCarthy. Kauli aliyoisema kwa Watanzania ni hivi kwamba sisi tumecheza dhidi ya Morocco. Sasa nyinyi mkishamaliza kucheza naye mje mtupe feedback, maana ni joto la jiwe.
Amri,
Raha Kenya.
kuna tumbo joto kwenye mitandao. Ukitizama mashabiki wa Tanzania wanasema ni kama safari yetu ya michuano hii inafikia mwisho. Mtampa mrejesho Benni McCarthy wa Harambee Stars?
Hakika Benni McCarthy atapata mrejesho kwa sababu yeye tayari amekwisha onja ladha ya utamu wa Morocco, na ndio maana anahitaji mrejesho kwa sababu anajua namna jinsi ambavyo licha ya kupata ushindi dhidi ya Morocco, lakini kwa kiasi gani wachezaji wake walilala na viatu. Hivyo anataraji kuona mrejesho kutoka Tanzania. Bila shaka imekuwa safari ndefu sana. Niwapongeze Kenya, hongereni. Mmeukwepa mkono wa Tanzania kukutana. Ni mechi ambayo ilikuwa ina matamanio kwa kila shabiki wa soka kuona Tanzania na Kenya wanakutana, lakini binafsi ni mechi ambayo nilikuwa sipendi kuona tunakutana mapema, kwa sababu mara baada ya mchezo huo hakika tungenyeshana vidole, we jirani yangu ulinitoa kwenye mashindano haya, we jirani yangu ulinitoa kwenye mashindano haya, we shemeji ulinitoa, maana ni mashemeji, unajua Tanzania na Kenya majirani, marafiki kibiashara. Kwa sikuitamani tukutane, bora tutolewe na mtu mwingine kuliko kutolewa na ndugu yako. Sasa Kenya niwapongeze.
Lakini mmeahirisha tu, si kwamba mmetolewa.
Hii bwana, hapana. Hii sidhani hata kama imeahirishwa hii. Hii nadhani kama sioni kukutana tena huko mbele, kwa sababu lawama hatutaki wenyeji kutoana wenyewe, tunataka tuwaachie wageni, bora ifanyike kazi kwa mgeni kuliko mwenyeji. Imekuwa ni michuano mizuri sana ya CHAN mwaka huu. Hakika na kweli kama ninavyoona Kenya mnakutana Madagascar, ama kutoka Tanzania, si timu ya kutisha sana kama jinsi ambavyo Morocco ametoka kwenye kundi la Kenya, kundi ambalo lilikuwa ni gumu sana. Ipo kazi ya kufanyika na kocha Hemedi Morocco mara baada ya mchezo wake wa mwisho dhidi ya Jamhuri ya Afrika ya Kati, amekiri na kusema wazi kabisa kwamba sasa anarudi katika uwanja wa mazoezi kuweza kutengeneza mpango kazi mpya kuweza kumkabili Morocco ili aweze kurudishia mrejesho mzuri kocha Benni McCarthy.
Amri, Tanzania imekuwa na historia nzuri sana katika mashindano haya na kwa kweli ilimaliza kama kinara kama tunavyofahamu. Morocco imekuwa ikijiimarisha katika mashindano haya tangu ilipoanza.
Naam.
Kwa nini unawapa nafasi gani Tanzania Taifa Stars?
Tanzania wanayo nafasi ya kuweza kufanya vizuri kwa sababu kwanza moja, unajua Bruce wanacheza nyumbani Tanzania, watakuwa katika uwanja Benjamin Mkapa. Kwa hiyo tayari wana home advantage. Hii inawasukuma, na ninapozungumza leo tayari zimekwisha anza hamasa za kuhamasisha Watanzania, mashabiki wa soka kuhakikisha kwamba wanaujaza uwanja wa Benjamin Mkapa siku hiyo, kuwa kama mchezaji wa 12 kuweza kuwasukuma wachezaji, na mashabiki wamekuwa wanafanya hivyo katika michezo kadha wa kadha. Nakumbuka ilikuwa mchezo dhidi ya Burkina Faso kama sikosei. Tayari wachezaji walikuwa wanaonekana kama wamekubali ule mchezo umalizike kwa sare, lakini mashabiki wakaanza kupiga kelele, wakaanza kupiga kelele, wakaanza kuwasukuma. Ilikuwa mechi na Mauritania, yes. Wakaanza kupiga kelele, wakaanza kuwasukuma, wakalazimika kupushi, wakaenda wakapata goli.
Mauritania, naam.
Kwa hiyo mashabiki ambao wataujaza uwanja tarehe 22 dhidi ya Morocco, natumai kwamba itakuwa ni msukumo wa kwanza. Lakini mbili, kumekuwa kuna ahadi zinatolewa, zawadi zinatolewa, bonus kwenye kila mechi. Sisi Tanzania tunaita goli la mama. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan karibu kila mchezo anatoa goli la mama ambalo awali ilikuwa ni milioni 10. Sasa natumai litapanda kuelekea katika hatua ya robo fainali, kama ilivyokuwa katika mashindano ya ngazi ya vilabu lilipanda dau. Lakini pia kumekuwa kuna milioni 20 zikitolewa na Wizara ya Michezo kila wanapocheza na kufanya vizuri. Imekuwa ikitolewa pia milioni 20 kutoka kwa mkuu wa mkoa wa jiji la Dar es Salaam. Kwa hiyo utaona kwamba kuna fedha kubwa, alafu kuna wadau tu wale wa mpira pia huwa wenyewe wanachanga. Sasa waliahidi kwamba kuanzia robo fainali itakuwa inatoka milioni 100. Kwa hiyo hii pia ni motisha ambayo itawasukuma wachezaji kuona wanapambana uwanjani ili wakitoka nje wakutane na bomburugutu ya fedha.
Kauleni, umesikia Amri nataja goli la mama na mambo kama hayo. Kenya ilikuwa katika kundi gumu sana na sio wengi waliipa nafasi kufikia hapa ilikofika, kando na mpunga unaotolewa na Rais Ruto kwa upande wake, lakini tuzungumzie kocha Benni McCarthy ambaye kwa kweli anaonekana amekibadilisha kabisa kikosi na mentality.
Naam. Hata kabla ya kuzungumzia McCarthy nimwambie Amiri kwamba huku Kenya tuna goli la baba na baba ni la Rais William Ruto, maana kila bao linatembea na milioni 1. Hizi ni senti za Kenya.
Ndiyo,
Tunacheza karibu milioni 50 za huko Tanzania. Na si hilo tu, wakishinda robo fainali dhidi ya Madagascar, amewaahidi kila mchezaji nyumba na nyumba ya vyumba viwili, kisha nusu fainali nyumba ya vyumba vitatu.
ni kweli. Naam, naam,
Kwa hiyo nafikiri hatua baada ya nyingine mambo yanabadilika, na kama watalitoa taji, hiyo ni bilioni 1 pesa za Kenya.
hakika.
Anatoa yeye milioni 600 na yupo mwanasiasa mmoja anaongeza milioni 400. Uzuri wa haya mashindano ni kwamba wamekuwa wakicheza mwanzo wa Tanzania, halafu wanawaambia Wakenya kwamba sasa mzigo ni kwenu.
Wow. Naam,
Tangu mechi ya ufunguzi walipofungua na Burkina, kisha Kenya ikacheza ikapata ushindi dhidi ya DR Congo, imekuwa ikifurahisha sana. Na labda pia natamani mashabiki wa Tanzania na nafikiri robo fainali ndio wataanza sasa kujua mashindano yameanza na watafika uwanjani.
ni kweli.
Kumhusu Benni McCarthy, ameweka historia kwamba mkufunzi wa Kenya kwa mara ya kwanza ni malimbukeni, wanashiriki mashindano ya CHAN, wametoka katika kundi gumu sana, wameingia hatua ya robo fainali.
Naam.
Na si hilo tu, pili ni kwa namna gani ameonyesha anaweza akamtumia mchezaji yeyote yule. Ukiona wachezaji aliotumia mechi ya kwanza dhidi ya DR na Morocco na Angola, alibadilisha kikosi asilimia kama 70 mechi waliocheza dhidi ya Morocco na wakapata ushindi wa bao 1. Kila mmoja Kenya anamwimba McCarthy, McCarthy, heshima alionayo anavyozungumza na wanahabari McCarthy utamuona. Na baadhi ya wachezaji niliozungumza nao wanasema kwamba ile imani alionyesha McCarthy, mwangalie mchezaji kama Ogam ambaye amefunga mabao mawili kwenye ligi, alikuwa na mabao 13 akiichezea Tusker na akapata jeraha baya sana likamweka nje karibu nusu msimu, lakini McCarthy alimwamini akamleta kwenye kikosi, na wakati baadhi ya wachezaji aliwateua wakaondoka kabla ya mashindano kama kina Shuma mfungaji bora, Osoro na hata Bajaber akaondoka akaenda Simba, lakini McCarthy akawaambia hawa nilionao ni wachezaji watatosha, watafanya kazi.
Ndio.
Angalia walikofika Harambee Stars, hakuna tunachowadai hata kama watapoteza kwenye robo fainali, ingawa sioni wakipoteza dhidi ya Madagascar, tuliwaona wakipigwa na Tanzania 2-1.
Ndio. Kuna suala la mashabiki na Amri ametaja hapo, lakini pia kwenye mitandao kuna mjadala kwamba kwa nini Tanzania na Uganda haijazi viwanja ama mashabiki wa kutosha wafiki viwanjani, na hii pengine huenda ikabadilika, Amri, kwa kuelekea hatua hii ya robo fainali.
Ya, kuelekea robo fainali inaweza ikabadilika, lakini kwa mujibu wa utafiti ambayo nimeufanya kama mwanamichezo ni kwamba kwanza moja, Hatukuwa na uhakika wa uwepo wa mashindano kwa sababu ukitazama maandalizi, promotions, branding ya mashindano haikuwa kubwa hivyo. Kwa hiyo mpaka mashindano yanaanza bado watu walikuwa hawana uhakika, wengine walikuwa hata hawafahamu kama mashindano yanafanyika.
Oh, kweli.
Yaani kweli kwenye branding, kwenye promotions ya mashindano tumechelewa sana kwa ukanda wa Afrika Mashariki, tofauti na nchi zingine.
Mm.
Kwa mfano nitolee tu Morocco ambao wanaandaa mashindano ya AFCON mwaka huu, utaona tangu Januari tayari walikwisha anza promotion, walikwisha anza matangazo. Ukienda Morocco utaona tayari kuna banners, kuna mabango airport na maeneo mengine ya miji unakopita. Tanzania mpaka mashindano yanakaribia kuanza wiki moja, bado huoni barabarani mabango, huoni matangazo kwenye vituo vya redio, kwenye vituo vya televisheni, kwenye magazeti, zaidi ya vipindi vya michezo tu ndo labda wanazungumzia, na wakati mwingine kuhoji kulikoni mashindano haya. Kwa kwanza, kwenye upande wa branding, upande wa promotions, naweza nikasema kwamba tulikuwa nyuma kidogo, ndio maana mashabiki wengi hawakupata taarifa sahihi za kwa mashindano yanakuja. Na bahati mbaya ama nzuri, inawezekana kwamba watu walikuwa wakitazama timu za taifa wenyeji tu, kwamba Tanzania inacheza siku hiyo, basi ndo watu waende wakajae, bila na kusahau kwamba Tanzania, Kenya na Uganda, haya mashindano ni ya kwetu, si mechi inayohusisha Tanzania, Kenya na Uganda peke yake, na hasha.
Mm. Kweli.
Michezo yote anapocheza Madagascar na Mauritania, anapocheza Morocco na DRC, kwamba tunapaswa twende tukajaza, kwa sababu hii ni kama sherehe vile, sherehe ya kwetu, basi kila ngome inapopigwa lazima hakika tuingie tucheze. Hiyo ni sababu ambayo nadhani kwamba haikutolewa elimu ya kutosha, lakini amemgusia Benni McCarthy hapa.
Mm. Ha, mm.
Benni McCarthy ni one of the best coach ambaye Kenya walipotangazwa wanamchukua, nilisema hakika wapata kocha mzuri, kwa sababu nimemtazama akiwa anaifundisha Manchester United washambuliaji wake.
Ndio.
Kwa hiyo nilipoona nakuja katika klabu ya katika timu ya taifa ya Kenya, nikajua hakika Kenya imekuwa na historia nzuri ya wachezaji wa safu ya ushambuliaji, basi watapata kunolewa vyema, na tumeona amemtaja mmoja tu hapo, lakini kuna mtu kama Odhiambo ambaye binafsi amenikosha sana kwa namna ambavyo anafanya shambuliaji, na natumai Benni McCarthy na mchango mkubwa wa kumrekebisha.
Mm.
Robo fainali najua huku sasa watu wameshaanza kuhamasika, pengine tunaweza tukaongezeka viwanjani na Tanzania tukawapiku Kenya sasa, ambao hakika wamekuwa hodari katika swala la kujaza viwanja na hata kule katika fan zone.
Mm. Bila shaka ni mambo ambayo tunajifunza kuelekea AFCON 2027, lakini Hassan, hapo Nairobi katika miaka ya karibuni hatujaona idadi ya mashabiki tunaoshuhudia sasa hivi katika viwanja.
AFCON.
Sijui hamasa imetokea wapi mara hii na vipi baada ya marufuku ile na adhabu iliyotolewa na CAF kutokana na ule uvunjifu wa usalama pale Nairobi, mambo yamekuwaje sasa hivi?
Niweke wazi hili kwamba hata kabla ya mashindano hayajaanza, binafsi yangu mimi niliingiwa na uoga. Uoga kwa sababu gani? Wiki mbili kabla ya mashindano nilikuwa nazisikiliza idhaa za Kiswahili na haswa vipindi vya michezo Tanzania, nikaingiwa na uoga kwa jinsi walivyokuwa wanajishasha na wenyewe wanasema watajaza viwanja, wana wasiwasi na Kenya na Uganda. Mpaka mimi binafsi Mkenya nikaingiwa na wasiwasi, lakini mashindano yalipoanza mambo yakawa kinyume kabisa.
Ndio.
Tanzania kama hawachezi ama Uganda, utaona viwanja vya timu nyinginezo vinakuwa vitupu, lakini Kenya mechi zinachezwa Kasarani, Harambee Stars ikicheza, lakini hata inapokuwa haichezi Kenya, angalia mechi ya Morocco ilipocheza na Angola uwanjani Nyayo, ama Morocco na Zambia uwanjani Nyayo. Hata jana Jamhuri ya Kongo na Morocco uwanjani Nyayo, uwanja ulifurika, ilipendeza sana. Miaka michache huko nyuma Kenya ilikuwa mwenyeji wa mashindano ya CECAFA, na wakati huo katibu wa CECAFA Nicholas Musonye alikuwa anawachamba sana Wakenya kwamba hawapendi mchezo kwenda uwanjani, wanapenda mchezo wa vilabuni tu. Lakini sasa hivi yeye ndiye mwenyekiti wa kamati andalizi haya mashindano LOC. Ameshtuka kwa jinsi mashabiki walivyojitokeza, si tu Kenya ikicheza, lakini hata mataifa mengine. Washabiki walifika wakapiku kile kiwango cha kufika capacity Kasarani. CAF ikaangusha shoka lake kwa sababu tiketi zikifunguliwa tu hivi dakika 10 baadaye tiketi zimeuzwa zote.
Mm. No.
CAF wenyewe wamefurahi, lakini tena wazuie kiwango cha na hizi makundi. Sasa je, robo fainali hali itakuwaje? Nusu fainali na fainali ambayo itachezwa Nairobi hali itakuwaje? Inatukumbusha mwaka 87 wakati wa mashindano ya All African Games, uwanjani kulifurika ajab kama ambavyo tumeshuhudia.
Mm.
Na labda nitachangia kwa kusema alivyosema Amiri, pia na sisi huku Kenya mpaka siku mbili kabla ya mashindano hungepata zile mbwembwe. Ndiyo habari zilikuwepo, chani yaja, Lakini yale mabango barabarani, kelele, mbwembwe hazikuwa nyingi sana, lakini huyu Mkenya alikuwa anayasubiri haya mashindano, na tangu tu alipoanza mechi ya ufunguzi Kenya dhidi ya Kongo mpaka leo, naweza nikasema mambo yamekuwa, sherehe zimenoga, na ndugu zetu wa Tanzania sasa wanaiga kutoka kwa Wakenya namna ya kujaza viwanja.
Ndio.
Niseme tu kwamba CAF haitojutia kutangaza Kenya kuwa mwenyeji wa fainali za CHAN Agosti 30. Uwanja utafurika kuliko hata Bernabeu.
Amri, mimi nina ushauri cha kufanya ili muwapige Morocco. Pengine mchezaji mmoja apewe kadi nyekundu wa Taifa Stars, alafu mtaweza kupata pointi 3 muhimu sana.
Nadhani itabidi tutumie mbinu ya Kenya, maana Kenya nakumbuka walipotolewa mchezaji wa kadi nyekundu iliwatia chachu sana. Lakini tutakachofanya sisi nadhani tutatumia mbinu ya Kenya, red card.
Safi safi, asanteni sana, asanteni sana kwa kushiriki nami katika kipindi hiki.
Na uliona wachezaji 10 namtaka McCarthy, manake McCarthy anasema ni mbinu hizi alizikopa kutoka kwa kocha wake Jose Mourinho walipokuwa pale Ureno wa timu ya Porto.
Ndio. Kupaki basi.
Mechi mbili Kenya anakwenda na red card lakini anashinda.
Naam.
Asante sana Bruce Amani.
Sawa sawa, asanteni sana. Asanteni sana, asanteni sana, nashukuru.